Naitwa Askofu Lucas Mbedule Juda, askofu mstaafu wa Dayosisi ya Kusini Mashariki Mtwara, lakini kwa sasa ni mlezi kiongozi wa jukwaa la wataalamu wa muziki wa kanisa katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ambao tunakusanya kutoka dayosisi zote za kanisa hili. Na kwa sasa tumekutanika hapa Morogoro kwa ajili ya warsha ya semina elekezi kwa ajili ya viongozi, kwa sababu tulipokuwa kule Tanga mwezi Disemba katika mkutano wetu mkuu tulichagua viongozi wa jukwaa hili na kamati zake na viongozi wa kamati zake. Kwa hiyo tuliona ni vizuri hao viongozi wasianze kufanya kazi bila kuwa na semina elekezi. Kwa hiyo tumekutana hapa ili kuelekezana na kupeana majukumu kwa ajili ya kwenda kutekeleza majukumu yao. Na kamati tulizo nazo, tuna kamati kama 6 hivi ambazo tumeunda za kimkakati. Tuna kamati ya fedha, tuna kamati ya mipango na uwekezaji na uhusiano, tuna kamati ya ushauri na utunzaji kichungaji, tuna kamati ya taaluma ya muziki, tuna kamati ya uinjilisti na uenezaji wa inayoratibu majukwaa, matamasha na warsha, na tuna viongozi mbalimbali waratibu wa jukwaa letu katika kanda zetu. Na kanisa tumeligawa katika kanda 6 sasa. Tuna kanda ya mashariki, tuna kanda ya kati, kaskazini, tuna kanda ya ziwa, tuna kanda ya kusini. Kwa hizo ndio kanda zetu. Kama nilisema ni kujengea uwezo. Tunamshukuru Mungu sana kwamba tumeanza vizuri na kujua nafasi yetu kama jukwaa, nafasi yetu kwa kanisa na kwa dayosisi yetu. Na tunachomshukuru Mungu sana kwamba kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania katika vikao vyake limeanza kuzungumza na kuona namna ya kulitambua jukwaa hili kama chombo chake. Na hivi karibuni idara ya misioni na uinjilisti ilitujulisha kwamba inaweka utaratibu wa kupokea chombo hiki kiwe chini ya dawati, iwe ni dawati katika idara ya misioni na uinjilisti ya kanisa chini ya mchungaji Roho, kwamba kitasaidia kusimamia na kuratibu shughuli za muziki. Na tulijulishwa kwamba mapendekezo ya kamati ya misioni na uinjilisti ya kanisa walifikiri hata jina la chombo hiki liitwe idara au nini, iwe ni chombo kinacho idara inayoratibu, kitengo kinachoratibu ibada na muziki katika kanisa lao. Maana wale wapiga vinanda katika kanisa wasimamiwa na chombo hiki. Na lengo jingine la jukwaa hili tulivyoanza, lengo hasa ilikuwa ni kufufua, kuimarisha uimbaji wa nyimbo zetu za kanisa, nyimbo zetu za mapokeo ya kanisa. Tuliona zimeanza zinatupwa, hawaimbi watu, hawaendi na vitabu. Kwa hiyo tulianza kuwekeza njia hiyo ya kuwa na uimbaji huo. Kwa hiyo ndio lengo kubwa zaidi katika jukwaa hili. Kwa kweli tangu tumeanza huu leo mwaka huu na tumepanga mwezi wa 9 tutakuwa na tamasha kubwa la walimu wote wa KK tutafanya hapa hapa Morogoro. Tumeanza, tunaona kuna mwelekeo mkubwa. Tulianza kwanza tulikuwa kama walimu 16 hivi. Tumekuja 20, na mwaka jana mwezi wa 12 tumefanikiwa kukutana walimu karibu ya 100 kule Tanga. Kwa hiyo tunaona sasa tunasogea mbele zaidi. La pili, fanikio jingine ni kwamba kanisa tumepeleka kwenye vikao vyake. Halmashauri kuu imeanza nazungumza, baraza la maaskofu lishazungumza kuonyesha kutambua, na walitupa mambo machache ya kufanya ili sasa tufike mahali tutambulie kile chombo kamili cha kanisa. Kwa hiyo tulipofikia ni mahali pazuri kabisa kabisa, maaskofu anapokea na walimu wanajiunga kwa wingi. Tunamshukuru Mungu sana kwa hali ambayo tumefikia sasa. Nina maeneo mawili. Eneo la kwanza, ningependa kushauri makundi yetu ya vijana katika kanisa yasiogope kusoma na kujiendeleza muziki ili waanze kutumia vifaa, kwa sababu wengi wanapiga matarumbeta, wengi wanapiga vinanda, lakini wengi hawajawa na kozi kamili. Ningeshauri wasome vizuri, wawe na taaluma, alafu hiyo zitawasaidia pia hata vifaa vyao kutumia kwa uangalifu. Mara nyingi tumeona sauti zinazidi, upigaji unazidi. Wakisoma muziki kanisa litapata baraka, na hata kwa utunzaji wa mazingira, kutunza sauti itasaidia. Kwa hiyo wito wangu vijana Wajikite zaidi kuimba, kutunza na kuhifadhi nyimbo zetu na kuzitumia katika kanisa letu. Hata vikundi vya kina mama, wataalamu waliopo wasiwache, wawatumie, wasaidie kuboresha uimbaji wao na kuinua viwango vya uimbaji wao ili utunzike, upate kuwa kwenye, tunasema upate kuwa kwenye benki ya nyimbo hata kwa miaka ijayo. Kwa vijana wasiogope, wengi wanaogopa sana noten, wasiogope na washauri wasiogope. Ndio mwito ni somo rahisi, ni somo jepesi, na wataalamu tulionao wako tayari kuwafundisha. Kwa hiyo wasijenge hofu, na wakaribisha sana tena sana, na Mungu awabariki sana.